Kitu ambacho wenzetu kwenye redio wasichokijua ni kwamba sasa hivi wana matangazo mengi sana, na ukiangalia matangazo haya ni kwa sababu ya uwepo wa hizi clubs kubwa mbili ndizo zinazofanya watu wasikilize vipindi vya michezo vya asubuhi. Lakini kama mna mtangazaji au mchambuzi ambaye every day ni negative kuhusu timu fulani, mnapunguza idadi ya wasikilizaji, na kitu kibaya sana hiki. Na mimi nimesema kwa muda zaidi ya mwaka na complain, hamkioni, lakini sasa hivi athari yake ni mbaya kuliko wasikilizaji wanasema. Ukisoma comments wasema nani anasikiza sasa hivi FM bila kwa sababu ya muhuni mmoja tumemfuga hapa, anawaharibia reputation yenu, anatengenezea. Kwani mbona wao, kwani kina Maestro wanatusifia kila siku? Kuna siku watuponda Shaffih Dauda, mbona kuna wakati anatuponda? Lakini haiwezekani wewe kila kitu cha Yanga ni negative, kila kitu, kuanzia wachezaji, makocha, viongozi, siasa zao. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi kusema kweli, yaani kesho mwisho Jumatatu tu asubuhi mimi nawaka na barua, wallahi siwezi kukubali. Basi na huyu tuachane tu sisi na FM basi. Sasa kwa nini tuendelee kuwa nao kama unamfuga mtu ambaye kila siku anaitokana Yanga, kila siku anaiponda Yanga? Mimi nitakubali vipi mimi kama msemaji wa klabu?
Tuambie inakuwaje?
Kuhusu nini sasa?
Kuhusu nini? Nini umesikia hapa amezungumzwa? Nani anayeongelewa kama si wewe jemedari?
Wacha zuga, wacha checheto zee.
Hakuna hoja. Hakuna hoja. Mimi kwangu sina cha kujibu kwa sababu sioni hoja yoyote. Yaani kinachozungumza ni nini? Kwa sababu taratibu ziko wazi. Kama kuna watu wanahisi kuonewa, taratibu mbona zipo, kuna taasisi zinazosimamia hayo mambo.